Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Big shout zije kwako ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. I hope umefanya jambo la maana ili kupata taarifa zetu pale ambapo tunazipandisha. Na sasa hivi tunaruka na story ambayo inamhusu Nuh Mziwanda. Najua utakuwa umekutana na taarifa ambayo inazungumzia kuhusu tukio ambalo amelifanya Nuh Mziwanda kwamba amepewa mshiko alafu amechikichia na zile pesa, yani amesepa nazo. Na mtu huyu ambaye anamtuhumu Nuh Mziwanda kukimbia na hizo pesa anasema walikubaliana afanye show siku ya Idi, ila Nuh alitoa sababu kwamba amepata dharura kwenda kufanya show nchi zingine, kwa hivyo akasepa na zile pesa. Kwenye line sasa hivi tuko na Nuh Mziwanda na yeye anajibu madai kuhusiana na hii kesi ambayo inaendelea ya kukimbia na pesa za watu na hajafanya show. Nuh Mziwanda huyu hapa kwenye line anafunguka zaidi.
Yo yo, mambo vipi? Mi naitwa Nuh Mziwanda. Yeah, of course nimepata hayo malalamiko, but unajua mi na kitu kimoja nasemaga kuwa ustaa ni mzigo wa mwiba. Umeelewa? Huo msemo aliusemaga kakangu Fid Q. Kwa hiyo ukiubeba unaumia. Umeelewa? Kwa hiyo hizo hali ni mambo ya kawaida sana, yanatokea kila siku kwenye maisha yetu. Na kingine pia labda mimi niweze kusema kitu ambacho kimenifanya kunikosti sana kwenye hilo jambo. Umeelewa? Ni mimi kuweza kusaidia, sababu mimi nilikuwa natoa kama msaada. Huyo jamaa DJ wa hapo nahisi alinipigia simu akaniambia, "Oya Nuh, mimi na kama party hivi siku ya Idi, umeelewa, ambayo tunafanya hapa, umeelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje kama special appearance, umeelewa." Nikamwambia, da, ndugu yangu, hii Idi ni siku za show, umeelewa, ni siku za show, lakini kama sitopata show, umeelewa, nitakuja, ila nikipata show sitoweza kuja, umeelewa. Kwa hiyo tukawa tumeconfirm kila kitu, poa poa mwanangu, tukakubaliana bei pale ya special appearance, sababu huyo DJ pia mimi namfahamu na chat chat naye sana WhatsApp zile, "Nuh, mambo vipi mzee, da ngoma kali mwanangu, si unajua watu wa design ile wanakuwepo sana WhatsApp. Issue vipi mzee, umeamkaje hivyo?" Kwa hiyo tunajuana hivyo yani kikawaida sana, umeelewa. Sasa hiyo siku kaja kunicheki kuhusu siku ya Idi, kwa wanahitaji mimi niwe kama special appearance, wakaniambia, "Bwana Nuh, tuna pesa kiasi kadhaa, umeelewa, ambacho sisi tunaomba uje tu uonekane tu." Nikamwambia poa, mimi nitakuja hapo na marafiki zangu nini, kama kunywa tutakunywa kunywa, tutamaliza tutaondoka. Tukakubaliana sio show, yani haikuwa show, ilikuwa ni special appearance, ni mimi tu kuonekana. Hata yeye mwenyewe aliniambia unakuja hapa ukai hata masaa 3, umeelewa. Okay, kwa hiyo lakini tukaconfirm kuwa mimi nikija hapo ujue kuwa sijapata show, umeelewa. Nikipata show mimi nitasafiri, nitaenda kufanya show zangu ambazo zinaniingizia kipato zaidi, umeelewa. Sababu watu ambao mimi waliniita show Rwanda nilikopo sija confirm nao bado, hawakunitumia tiketi, umeelewa, hata advance pia walikopo hawajanitumia. Lakini sasa bahati nzuri wale jamaa wakawa tayari washanitumia advance ya 100,000, umeelewa, au watu wa special appearance, umeelewa. Kwa hiyo nikawa ninayo tu kwenye simu, umeelewa. Sasa nimekaa kaa, imefika kama mida saa 9 hivi hii, nakuta wale watu wa Kigali tayari wamenitumia mimi ticket ya kutoka Dar es Salaam kuja hadi Mwanza, then Mwanza wananifuata na private car mpaka Rwanda, umeelewa. Sasa nikawa sina namna, ikabidi nimtext jamaa, nikamtext nikamwambia, "Oi mwanangu, unavyoniona hapa mimi nasafiri, naenda airport, nimepata kimeo mwanangu, nimepata show, umeelewa. Hiyo issue yenu ya special appearance kuna viwili, niwarudishieni hiyo pesa hiyo 100,000 au mrudie tena siku nyingine, sababu nitarudi, mrudie tena siku nyingine nije kufanya hiyo special appearance kwa ajili yako mwanangu, ile for love, yani sio kwa ubaya, umeelewa." Mara jamaa sasa anaanza kuona ananitumia message za vitisho, "Oh wewe, mimi na wewe tutakutana kama sio redioni, BASATA au mahakamani." Sasa nikamwambia, bro, kumbuka kwanza mara kwanza makubaliano yetu yalikuwa vipi, au kwa sababu hatuja sign, hatujaongea chochote mimi na yeye cha kusign, na pia siwezi mimi nikasign eti jambo kama hilo la special appearance, sababu nilikuwa naona okay, siku 10 mwenyewe kama sijapata kazi nitakuwa tu niko nyumbani bored, kama imetokea sehemu ambayo unaweza kwenda kuingiza chochote, acha tu niende nikabowl na wanangu, nitapata hela mafuta hivi na hivi, nitarudi zangu nyumbani nitalala, siku 10 itakuwa imeisha. Lakini Mungu mkubwa, nimepata kazi, nimesafiri, umeona, na nikamjuza nikamwambia kila kitu. Lakini yeye sasa hilo jambo kalileta sana kiupande wake yeye, sasa aangalie thamani yangu mimi kama msanii, umeelewa, ambaye nilimkubalia pia kuja kufanya special appearance for love, Umeelewa? Sio kwa kuniforce, sio kwa nini. Umeelewa? Sababu mimi kuna pesa yangu nilikuwa nahitaji kwa ajili ya issue yao ya special appearance, walishindwa kuitoa. Umeelewa? Wakaniambia bwana Nuh, tusaidie mwanangu, sehemu yetu sijui bado changa changa ndo tunafanya fanya kazi, naomba utusaidie uje tu mwanangu, wa mashabiki zako wakuone nini, tunakuomba. Umeelewa? Nikamwambia poa, haina noma, mimi nisipopata show nitakuja. Ila nikapata show nikawapa taarifa, lakini wenzangu naona media nyingi sasa hivi, umeelewa, mara wameenda huku wameenda huku. Sasa mimi hainiumizi kichwa, sababu naamini kwa kile kitu ambacho nakifanya, umeelewa, na naamini kwa maneno ambayo nilikuwa tayari nishaongea nao. Nahisi wanaongea sana hivyo labda sababu ya kupublish sehemu yao pia ikue, umeelewa, sababu hiyo sehemu yao nasikia ni mpya, kwa hiyo wanataka sana ikue. Kwa hiyo inavyosikika kama hivi mnatoa airtime ya bure sana kwa ajili ya hiyo sehemu ili iweze kufika mbali. Kwa akili zao sasa ndo wanafikiria hivyo, ili kumharibia mtu au wafanikiwe, sababu mtu mwingine hawezi jua uthamani wako, lakini walikuwa wanajua uthamani wangu, walikuwa wanaojua uthamani wangu wakati wananihitaji. Sasa hivi sipo, wanaona mimi tena sina thamani, lakini tayari nishawaambia kama itawezekana wanangu fresh, mimi fanyeni siku nyingine nitakuja nitafanya hiyo issue, au kama vipi hiyo laki yenu, hata message ninayo hapa, hiyo laki mimi nitairudisha mzee, easy, umeelewa? Mimi siwezi huku nikaacha show mwanangu za milioni 3 nimeitwa huku, umeelewa? Nikaja kufanya special appearance Dar es Salaam, alafu ni siku ya sikukuu, ni siku ya show, umeelewa? Kwa hiyo tulishakubaliana na huyo DJ na yeye mwenyewe anaelewa, na aliniambia no, ni special appearance tu mwanangu uonekane, lakini pia nikamwambia special appearance mashabiki na wajua mtaniimbisha tu, akaniambia hapana, ni special appearance tu no, umeelewa? Basi tukakubaliana hivyo, lakini kutokuwepo kwangu mimi kwenye hiyo sehemu ndio imeleta haya maneno yote na vitu vyote, umeelewa? Kwa hiyo kama umeamua kufanya hivyo na kutangaza hivyo ubaya kwenye, ujue mtu akikutangazia ubaya sana, Mwenyezi Mungu pia anakulinda, umeelewa? Kwa sababu mimi naamini nina fan base kubwa, umeelewa? Mungu ananilinda, umeelewa? Na ataifunika kwa damu yake na kila kitu kitaenda sawa, umeelewa? Kwa hiyo ni mapito tu katika muziki, tushazoea vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo just take it easy. Mimi na take it easy, umeelewa? Siwezi kufikiria sana nikaona ni jambo ambalo linaweza kuniumiza kichwa, sababu yani ni issue ndogo yani kiukweli katika mapito yangu ya muziki ambayo nimepitia, umeelewa? Mimi nishapitia vitu vingi sana kwenye mambo haya ya show. Kwa hiyo kama wao waliamua kwenda huko kutangaza hivyo, wametangaza kwa ajili ya manufaa yao, labda niseme wanataka matangazo, mimi naweza nikasema hivyo, sababu ni jambo tu liko la kukaa chini kukubaliana, wewe poa Nuh mwanangu, iseme yetu si bado ipo, wewe ukirudi kama vipi utakuja utababua tena, au sio? Tutakuja tutafanya poa poa, au kama vipi Nuh imeshindikana mwanangu, tutumie hata hiyo 100, umeelewa? Fresh kama vipi tumalizane nini fresh, ingewezekana, mbona hizi. Lakini wanaenda huko means wanaenda kunichafua mimi, umeelewa? Alafu mimi mwenyewe pia na sheria zangu na haki zangu kama msanii, sababu hawajui brand yangu nimeitafuta vipi. Kwa hiyo nikiamua pia na mimi kuanza kusema nianze kufuatilia mambo ya kwenda mahakamani sijui nini kwa ajili ya kuharibu brand yangu, itakuwa vitu vingine, alafu mimi sipendi jam kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mi na take easy, tayari washaongea, wameongea, mashabiki zangu kama wamesikia watakuwa wamesikia, na naamini mashabiki zangu wanamjua Nuh Mziwanda ni mtu aina gani. Umeelewa? Mimi ni cool boy, mimi ni mtu ambaye niko down sana. Mimi ni kuonewa hivi kusemwa nishazoea, umeelewa? Yaani nishazoea kuonewa na kusemwa, nishazoea. Afu superstar ni mzigo wa mwiba. Yaani that's it. Mimi sina cha kuongea tena zaidi. Kwa hiyo watu kama wataendelea kuongea hivyo waendelee tu hivyo hivyo, waendelee, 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 waendelee. Sababu mtu ambaye ana kitu lazima asemwe. Mimi ningekopo Nuh Mziwanda sina lolote, sina chochote, leo hii wasingekuja kwenye media huko kuja kumuongelea Nuh Mziwanda. Naongelewa sababu Nuh Mziwanda ni brand kubwa, ni msanii mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo acha, ni vitu ambavyo tayari tushavichagua kwenye maisha, umeelewa? Na ukiangalia pesa yenyewe ni ndogo sana, umeelewa? Ni jambo tu la kukaa na kuongea. Kwa hiyo kama wao pia walikuwa wana pesa nyingi sana, mtu ambaye hujui anafanya vitu vikubwa hawezi kuanza kuhangaika kwa ajili ya pesa kama hiyo, umeelewa? Ni jambo tu la kukaa chini mkamalizana, umeelewa? Na mimi ndo nilikuwa nataka hivyo na niliwajulisha, sababu makubaliano yetu ilikuwa special appearance, ikitokea show hiyo siku ya sikukuu ni safiri, umeelewa? Isipotokea show nitakuja, ndio ilikuwa makubaliano yetu, lakini walinitumia laki kama kunibana, umeelewa? Lakini sasa pia nikapata show, kwa hiyo laki yao nikamwambia bwana naweza kuirudisha, lakini wenzangu wakawa hawataki, wananiambia tutakutana huku, tutakutana huku. Kwa hiyo mimi nimetake easy, siwezi kuchukulia sana, ni jambo kubwa, yani vitu kama hivi vina happen. Kwa hiyo mimi nimetake easy. Yeah, Mungu awabariki sana.